Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Ukweli katika kipindi cha Ujumbe Kwako. Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza, wa Redio Habari Njema na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 11, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme, sura ya pili, aya ya kwanza na aya 6 hadi ya 14. Na somo la Injili ni kama Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo, sura ya 6 aya kwanza hadi ya 6 na aya 16 hadi aya ya 18. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoisikia hivi punde inatusaidia kuweza kutafakari ni kwa jinsi gani Mungu anaona siri za mioyo yetu katika kutoa sadaka, kusali na kufunga. Tumewekewa mambo haya matatu na Mama Kanisa, japokuwa kuna mengi zaidi ya haya, lakini kwa uchache wake ni ya muhimu sana kuyatafakari wakati tunapofanya. Hivyo basi, niwaalike tuweze kutembea pamoja katika kuyaelewa maana yake. Tujue nini Mungu anataka turekebishe katika maisha yetu, na ni kwa jinsi gani tunaweza kuyatumia kuishi na wenzetu katika jamii kwa mpango wa Mungu. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, Yesu katika swala la kutoa zaka anatoa onyo la kutofanya wema ili kuweza kuonekana machoni pa watu, na anasema tukifanya hivyo hatutapata thawabu yetu kwa Baba. Bali tunapotoa sadaka zetu tusipige panda mbele yetu kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi. Tukumbuke hapa Kristo alikuwa akiwaonya Mafarisayo ambao ni watu waliokuwa wamebobea Alikuwa akiwaonya Mafarisayo ambao ni watu waliokuwa wamebobea katika sheria na maandiko matakatifu katika jamii ya wana wa Israeli. Watu hawa walikuwa wakitoa sadaka zao mbele za watu ili wawaone, hasa katika masinagogi na njiani. Kisha hujipiga kifuani kuonyesha kana kwamba wametoa sadaka inayouma. Hili ndilo jambo ambalo Kristo analikataza lisitokee katika maisha ya wafuasi wake. Kristo anatutaka tunapotoa sadaka yetu tutoe kwa siri, na hata mkono wa kushoto usijue ufanyalo mkono wa kulia. Kumbe hii ni kumaanisha tutoe sadaka ambayo si ya mawaa, na tutoe kile tulicho nacho kwa moyo wa ukarimu na upendo, na Baba aonaye sirini atatujazi. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, hili fundisho la Yesu ni muhimu sana katika maisha yetu. Ni wazi katika maisha yetu wengi tunapenda kuonekana, tunajitolea kiasi kwamba tupo tayari kufanya juu chini ili kuhakikisha tunaonekana na wengine, aidha kwa kupiga picha, kuchukua video au kutangaza katika vyombo vya habari kwamba tunajitolea sana. Wengi tumeangukia katika wimbi la kutaka kupata wema machoni pa watu, na kumbe katika kutoa kwetu hatujatoa kwa moyo wa ukarimu, na mara nyingi tunatoa kile ambacho ni ziada na si kile ambacho Mungu ametujalia. Hivyo basi, kumbe tunajikuta tunampa Mungu kiasi kidogo tofauti na kile alichotujalia, na tunataka kuonekana na kupata wema machoni pa watu. Jambo hili Kristo anatukataza, na tukifanya hivyo tutakuwa hatuna tofauti na Mafarisayo wa sasa. Kristo anataka tutoe sadaka yetu kwa siri na kwa moyo wa ukarimu na upendo, na Baba yetu aonaye sirini atatujazi. Jambo la pili la muhimu ambalo Kristo anataka tulitafakari katika maisha yetu ni jinsi ya kusali. Anatufundisha kuwa tunaposali tujifungie katika chumba chetu cha ndani na tusali mbele ya Baba yetu aonaye sirini, naye atatujazi. Katazo la Kristo ni kutokusali kwa kupayuka payuka, kutosali katika pembe za njia na hata katika masinagogi. Kumbe hili ni katazo la Yesu kwetu, na msingi wake ni katika Mafarisayo, kwa mara nyingi ambao wanatumika kama funzo kwa wafuasi wa Yesu, kwa maana wao walikuwa wakisali ili waonekane mbele za watu kuwa wanasali. Walikuwa wakisimama katika masinagogi na katika pembe za njia, jambo ambalo sawa kwa wafuasi wa kweli wa Kristo kulifanya. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, Yesu anaposema tusalipo tuingie katika chumba chetu cha ndani na kujifungia, ndipo tusali na tusipayuke payuke, anamaanisha nini? Chumba cha ndani ni mioyo yetu ambayo inatakiwa iwe imemwelekea Mungu. Kujifungia ndani, Kristo anamaanisha ni kufunga mawazo yote ya nje ambayo yatatuondolea mahusiano yetu na Mungu. Au kwa namna nyingine, Kristo anataka mioyo yetu iwe mikunjufu na inayomwelekea Mungu daima. Tuwe thabiti katika imani na tusiumbishwe na upepo wa dunia hii, wala kupiga kelele zisizo na maana, bali tusali kwa mioyo inayomwelekea Mungu, naye atatujazi. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, jambo lingine ambalo Kristo anatutaka tujifunze ni juu ya kufunga, kwamba tufungapo tusiwe kama wanafiki wafanyavyo, Ambao nyuso zao zinakuwa zimekunjamana, hawajipaki mafuta kichwani, wala nywele zao hawazichani, ili kusudi wapate kuonekana na watu kuwa wanafunga. Katika jamii ya wana wa Israeli, jambo hilo lilikuwa linafanywa zaidi na Mafarisayo, na ndio ambao Kristo anataka tusiwe kama wao. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, jambo hili la kufunga, Kristo anataka tusiwe wanafiki kama Mafarisayo, bali tuwe watu wenye kumcha Mungu kweli kutoka ndani ya mioyo yetu, kwani mioyo mikunjufu na inayomwelekea Mungu itapata thawabu kwa Mungu, kwani yeye ndiye aonaye sirini, na Baba yetu aonaye sirini atatujazi. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Frederick John Filipo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye